Pigia Yesu makofi na chukua nafasi yako. Na hii neno la Mungu ninataka tuingie katika maombi, kwa sababu kuna mtu ambaye Biblia imetoka kuongelea, ni mtu alikuwa anaitwa Samson. Na Samson si mtu kama watu wote bure. Samson alikuwa mtu ambaye Mungu alimpeleka, alimtuma kwa wakati, kwa sababu wana wa Israeli waliteseka kwa muda mrefu, lakini hawakukuwa na shujaa ambaye anaweza kuokoa. Na Mungu kwa neema yake na kwa wakati wake, na akakubali maombi ya huyu mama ikubalike na apokee Samson. Lakini baba, inatakiwa baba, tunasema wazazi, inatakiwa kuwa mzazi anaokuwa kiroho, kwa sababu kuna wanaume wengi leo hawaombi sana, wanaachia maombi kwa wamama kabisa. Lakini baba inatakiwa akuwa kiroho, akuwa mwombezi kuliko mama. Kwa sababu gani? Baba ndiyo kichwa cha boma. Baba unapokuwa kiroho, ni ngumu sana watoto wako wapatwe na laana ya familia, ni ngumu sana wapatwe na madhabahu ya kwenu, kwa sababu wewe ndiye kichwa. Na huyu baba ambayo anaitwa kwa jina Manoa, alipopata mjumbe ambaye mke wake aliyomletea, inatakiwa aombe Mungu ili ahakikishe na yeye Mungu amzungumzie. Ni kumaanisha kwamba ni mtu ambaye alikuwa na imani kabisa ya kwamba Mungu yuko, hakuna jambo lisilowezekana kwake. Na alikuwa mtu ambaye alikuwa na misingi mizuri na mke wake, kwa sababu mke alipoona matokeo kama haya alikuja kumwelezea. Na baada ya pale Samson akazaliwa. Na Samson ni mtu aliyokuwa na nguvu, ni mtu aliyokuwa na upako, lakini maisha yake ilikuwa imelindwa, inafuatiliwa. Wapendwa, vitu tunavyohubiri ama vitu tunavyofunza si vilianza kwetu, kuna mali vilianzia. Kwa hiyo mtu yeyote ambayo Mungu ameachilia alama yake kwa maisha yake anaanza kupigwa mvita kabla haujakuwa. Kuna watu wengi sasa hivi kile wanachopitia ni vita vilivyowapata wakati waliotafutwa na utoto wote, na bila kujitambua, na wakaharibu kila ambacho Mungu aliweka ndani mwao. Lakini Samson alipopatikana kupitia shetani, alitafuta mbinu yote ya kumpata. Jambo la kwanza, asitambue baba. Asitambue baba, akuwa anatembea kando na baba. Mtoto yote inatakiwa akuwe na baba, lakini leo tunatamani sana tukuwe na baba wa kiroho. Mtoto yote anotembea kando na baba ni kumaanisha kwamba maombi yote baba anafanya haina kazi kwa maisha yake. Kwa hiyo uko open, milango yote iko wazi, vita vyote vitakupata. Lakini mtoto anotembea pamoja na baba yake ni kumaanisha kwamba anogusa maono ya baba, ule mtoto apotee, ule mtoto akufu, ule mtoto atazidi kuwa mshindi. Samson vile alivyokuwa na nguvu, akajiona kwamba ametosheka, akajiona kwamba anaweza. Hakuweka tena shauri, mafunzo, mwelekeo ya wazazi, akawapuza. Ndiko njia ambayo shetani alimpata, na alipompata na wakamshika, na waadui watesi wetu, lengo kuu washerekee wakati wanapomaliza kile kiko ndani mwako, kwa sababu unawasumbua zaidi ukikuwa mwombezi, unawasumbua zaidi ukuwa mwokovu, unawasumbua zaidi ukuwa mkweli, unawasumbua zaidi ukuwa unatafakari neno, unawasumbua zaidi unapofunga, unawasumbua unapokuwa mtifu na neno, unawasumbua. Kwa hiyo vitukio vyote ambavyo unavyopata katika maisha Yako si kumaanisha kwamba Mungu amekubali, ni kwa sababu vita vilivyokuwa katika maisha yako. Amen. Ni kumaanisha vita mingi tunaopitia, vile ninavyowaambia kwamba vita mingi, mjapo wao upitia vita, lakini mimi napitia vita. Vita mingi ambayo ninapitia ni Mungu ananifunza ili nipate cheti. Wakati mtu mwingine ambapo atapitia pia maisha kama hayo, nimpate gisi ya kumulea, ya kumfunza na kumpa ujasiri ya kwamba utatoboa, ya kwamba utafaulu. Angalia vile mimi nilivyokuwa, lakini Mungu hakunyacha. Hakuna chochote nilichofanya, kile nilichofanya nitakuelezea, lakini wakati wangu ya kupitia, acha nipitie. Amen. Usilalamike, usilielie sana kipindi yote unaopitia, kwa sababu ninapomtazama kumuona Musa alipozaliwa, vile Mungu alivyokuwa ameshajua ya kwamba kuna ahadi ambayo Mungu amemwambia Ibrahimu, kwa ajili ahadi itimilike, inatakiwa Musa aanzie vipingamizo kwao. Musa alipoanza na vita, lengo kuu ambayo ahadi ya Mungu ilikuwa ya kwamba wana Israeli hata wakikuwa watumwa lakini watatoka, na wanapotoka vizuizi vitakuwa ni bahari. Inatakiwa mitihani ya kwanza ya Musa na utoto wote hajakuwa mkomavu. Mtihani ya kwanza walimweka baharini. Mitihani ya kwanza walimweka baharini ili apambane na miungu yote ya baharini, hatambane na mizimu yote ya baharini, hapambane na wachawi wote wa baharini, ya kwamba siku nitasimama mbele ya bahari haitakataa, kwa sababu nilijaribu wakati nilikuwa mtoto hawakuniweza, lakini muda huu nimeshapata ukomavu. Nimeshapata ukomavu. Unapokuwa katika ukomavu, hautafanya kama wao, utafanya kulingana ule aliyokuita. Ndio kwa maana Musa alikuwa na ujasiri. Kwa ajili Musa akubalike, kwa ajili ya Musa akubalike, wampe mke, ni wakati aliposimama kwa kisima ya maji. Inua mkono juu, sema Bwana Yesu, usiku wa leo mitihani yote ninayopitia ni daraja ya kuingia katika ushindi, ni daraja ninayopitia katika ushindi wa maisha yao, ya maono yao, ya mahitaji yangu. Sitaogopa chochote. Usiogope vitukio vyovyote unavyopitia, hata kama unajaribu. Acha nikuambie, ni pitio ya maisha unaopitia. Wakati Mungu anaposimama na wewe, utakumbuka wakati ulikuwa mtoto na Mungu alikuwa pamoja na wewe. Amen. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Mungu yuko pamoja na wewe. Shika Mungu. Shika Mungu. Kuwa na Baba. Heshimu. Sikukuwa kuhubiri leo, ninahubiri. Amen. Niliona wahubiri hawako tayari. Sasa siwezi kulenga. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini Mungu ananijua. Amen. Inua mkono juu. Sema leo, kwa mamlaka nimepewa, kwa madhabahu haya ninasimama kwa pengo. Yoyote anonifuata, yoyote anonizingira, ili haribu kile nilichopewa, ili haribu maono yangu, leo kwa jina la Yesu ninaharibu kazi yake, ninaharibu mipango yake kwa